Kati ya kishawishi kikubwa ambacho kiliwafanya wana wa Israeli kule jangwani kumkosea Mungu ni kuamua kujiunga kwenye ujinga. Yaani wakaungana kwenye ujinga, wakampinga Mungu, wakampinga na Musa mtumishi wake. Sasa huku duniani nyakati hizi kuna watu wanashawishiana kujiunga kwenye ujinga, yani kuona kwamba ujinga ni ndio kitu kizuri. Wapo watu ambao wanajiunga kwenye ujinga na wanajua kabisa hivi vitu vinaendana kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu, na wanavishadidia, wanataka vihalalishwe kwamba ni vitu vya Mungu. Haiwezekani, hatuwezi kujiunga kwenye ujinga. Ndugu zangu, tuangalie katika maamuzi yetu, sisi tukajikuta pengine tunajiunga na watu wajinga ili kumpinga Mungu. Anayeshindana na Mungu atapondwa. Zipo taratibu ambazo Mungu ameziweka, ni za Mungu, ziheshimiwe. Tusijiunge kwenye ujinga. Kwa mfano dunia sasa hivi watu wanavyoongea sijui ushoga, sijui ushoga, ushoga, unaona kabisa ni watu waliojiunga kwenye ujinga fulani hivi, ili tu yani ujinga, na wengine wanaona ni sawa tu, ni sawa tu. Huku Mungu ameweka sheria zake, nyie mnaenda kinyume, mnajiunga eti kwenye ujinga na mnaona sawa tu. Uhuru, uhuru, uhuru gani? Ndugu zangu wapendwa, tuangalie tusije tukajiunga katika kutukana matusi tukaona ni lugha ya kawaida tu, tukajiunga katika kudhulumu tukaona kawaida tu, tukajiunga katika pengine utoaji wa mimba tukaona kawaida tu. Haiwezekani. Lazima tuheshimu sheria za Mungu. Mungu ndiye mwenye kushika uhai, Mungu ndiye wa kuchukua uhai. Hatuna ruhusa kabisa sisi kuchukua. Tuheshimu uhai tangu mtoto anapotungwa mimba mpaka anakufa kifo cha asili. Mwanadamu anakufa kifo cha asili, ndivyo Mungu alivyo. Huwezi kujiunga eti kwa mfano dunia ya euthanasia, eti mercy killing, kwamba tujiunge mtu akiwa anaumwa mno kupita kiasi, basi tumchome sindano afe, tumhurumie, tumuue mapema, tumchome sindano. Yaani unamhurumiaje mtu kwa kumuua? Ni huruma gani hiyo? Ndugu zangu wapendwa, tusijiunge kwenye uovu kumpinga Mungu. Mungu pia ametupatia hisia jamani. Wale ambao pengine mpo hospitalini wapi, Mungu ametupa hisia. Anapokupa hisia, unaposikia mtu amekufa unashtuka. Yaani unaona sio kawaida. Lakini ukiwa mtu ambaye umeua zile hisia za kifo, kuona kwamba kifo ni kitu cha kawaida, huogopi. Yaani unaona ni kitu cha kawaida. Utamuona hata mgonjwa mahututi, utaona kama vile huyu ni maiti tu inayotarajiwa kuja. Kwa hiyo hutaheshimu utu wa watu. Hisia za kifo Mungu ameziweka, tuziheshimu ili tulinde uhai. Sio tukaishi tukiona hata mtu anaumwa, mbona kufa kupo tu. Hamna, hiyo sio sahihi. Hizo ni tamaduni za kifo. Sisi kama Waafrika hatujawahi kufurahia tamaduni za kifo hata siku moja. Kifo hakijawahi kufurahiwa hata siku moja, hata tujifanyie vipi, hata kama mtu amekufa akiwa na miaka sijui mingapi huko, hata tukapiga tarumbeta tunajifariji tu. Lakini ukweli kwamba sisi hatuna tamaduni za kifo, hatujawahi kufurahia kifo. Siku njema.